Taarifa, taarifa, wana professional driver. Taarifa, taarifa, Kitonga. Kitonga hapa kuna ajali, ajali kubwa sana imetokea sasa hivi. Ajali kubwa sana sana imetokea sasa hivi jamani. Ni simanzi kubwa sana. Basi imedondoka huku chini. Hapa ajali. Ajali imetokea hasa sasa hivi hapa Kitonga. Kwa hiyo kwa wanaotoka upande wa Tunduma, kama mko Ilula, mko wapi, mnaweza mkatulia kwa sababu Kitonga kumefunga. Kitonga kumefunga. Kitonga kumefunga. Kwa nyuma. Kitonga kumefunga hapa. Kitonga kumefunga. Mabasi matatu, malori karibia mawili. Ajali namna hiyo. Na sasa hivi hapa ndo abiria wanaokolewa kutoka katika hii basi hapa. Tuna mtihani sana ndugu zanguni. Cha msingi ni kuwa makini na kumwomba sana Mwenyezi Mungu. Ni kuwa makini sana jamani. Tuombe sana Mwenyezi Mungu. Ajali imetokea hapa jamani, inasikitisha sana. Kwa walioko Mbuyuni kurudi nyuma, mnaweza mkatulia kwanza sehemu. Mnaweza mkatulia sehemu kwa sababu Kitonga hakupitiki. Kitonga hakupitiki. Kwa hiyo mnaweza mkatulia sehemu kwanza mpaka njia itakapokuwa imefunguka. Ajali ni kubwa sana jamani.
Kwa wachache sasa makweta kidogo na
Ajali kubwa. Tuombeni sana Mungu jamani. Kwa mnaokuja mnaweza mkatulia. Basi mbili hapa zimepata ajali. Kitonga kumefunga. Kitonga kumefunga, wana professional driver wote. Taarifa hii. Tumeshalia, tumenyamaza jamani, lakini inasikitisha sana. Inasikitisha sana. Ajali inatokea unaiona, kiukweli inauma sana jamani. Inauma sana, inauma sana. Basi mipango ya Mungu ndo kama hivyo. Hakuna aliyeumia, hakuna aliyefariki ila majeruhi tu.